Naweza kukupeni ndugu zetu Waislamu ni kuelezeni kidogo kuhusiana na huu mji wetu wa Taif. Hili jina la Taif ni katika historia lina riwaya, wale wataalamu watakuwa wanafahamu mambo ya riwaya, yani lina simulizi mbalimbali ambazo zimeelezea kwa nini huu mji ukaitwa mji wa Taif. Miongoni mwa maelezo yaliyoelezwa na wanazuoni, Taif imeitwa mji huu kutokana na dua aliyoiomba Nabii Ibrahim alayhi salam alipoileta familia yake katika mji wa Makka. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Ibrahim anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasema nimeweka familia yangu katika eneo ambalo sina mazao, ni jangwa, lakini anamwomba Allah awajalie matunda, awaletee mazao mbalimbali katika. Na tunawakaribisha sana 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 katika mji wetu wa Taif. Mimi niliyeko hapa naitwa Hamisa Isa Imam,
Na hapa ndugu zetu wa Indonesia wanataka kupiga na nyinyi picha.
Mwenyewe kutoka Ushombo, nimezaliwa na ndipo napoishi sisi.
Acha waingie.
Taif, ndugu zangu Waislamu, ni mji mzuri sana na
Wa alaikum salam, kaifa hal?
huu una majina mengi.
Tamam. Hapa ndio tuko katika Masjid Ibn Abbas Taif hapa. Na hapa ndio katika maktaba yake.
حي على الصلاة.
Oh, wakati wa salati dhuhuri ndio tumefika hapa.
حي على الصلاة.
Muhammad Rasulullah, Allahumma rabb hadhihi da'wati wa salati al-qa'ima ati Sayyidina Muhammad al-wasila wal-fadila wa ba'ath lahu maqama mahmuda allati wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Hapa tuko ndani ya Masjidi Ibn Abbas Taif. Hii ndio mandhari ya ndani ya msikiti Masjid Ibn Abbas.